Na dakika 90 zimetimia, mmebuka mabingwa FA. Nipo na Rais Ayubu Kawea kutoka kamati ya Lombaya. Mambo vipi baba?
Swali kaka, kama kawaida.
Kama kawaida.
Sisi tulikuwa tunajua kama tutachukua ubingwa. Tutachukua ubingwa kwa sababu
Geuka yani.
tulikuwa tunajua kama tutachukua ubingwa kwa sababu sisi kwenye makombe yanayotambulika na CAF na FIFA hatuwezi kumwachia mtu kama Utopolo achukue. Sisi kwenye ligi tulimwachia kwa sababu alikuwa hana kitu chochote cha kuchukua. Viongozi wao waliwadanganya watawapa ubingwa, hakuna. Kwa hiyo ilikuwa lazima wajitutumue angalau wamfunge bingwa tu, alimradi nao wawe na chochote cha kuongea. Haya, wakaja na mzee Mpili, sijui mzee Mpili, huyo mzee hata ukimpa maini hawezi kutafuna. Mimi nilikuwa naona ajabu. Huyo mzee hata umpe maini ni unamuonea hawezi. Umkorogee uji wa muhogo wa Kigoma anywe. Sisi tumecheza mpira, tumewafunga leo. Walichoniuzi Utopolo ni kugonga gonga marafu ya ajabu ajabu. Yaani wamekuwa kama timu ya kindondondondo. Marafu itakiwa leo refa angekuwa makini. Alikuwa anachukua red card Utopolo mbili.
Kama kawaida.
Faisal alikuwa anakula red card. Unaona bwana? Hata yule Mukoko alikuwa anakula mapema na wengine wengi walikuwa na njano njano kibao. Sema wangekimbilia kama tumeonea, lakini kiaki ilikuwa leo hivyo. Walichokuja leo wacheze totally kuwagonga Simba hii tusiwe kwenye watoe mchezo. Lakini mwisho wa siku injinia halisi. Unajua kuna injinia afu injinia halisi. Taddeo Lwanga ni injinia halisi. Kuna mainjinia na wasikia. Tulieni. Kuna mainjinia wanawasikiaga huko pembeni. Wao ni mainjinia wa kubeba makokoto, kuzoa mchanga na kupanga koni ili baadaye mfereji utajengwaje hapa ili foundation iwe nzuri, nyumba ya mtu ijengwe vizuri ulipwe chako. Lakini huyu wa leo ndio injinia halisi. Kwa hiyo watu kama kuna mtu injinia huyo ni muongo. Kama aliweza kusema ubingwa anawapa na hajawapa, ndio jiulizeni huyo injinia. Ila leo kati ya kamba ndio injinia. Kati ya kamba kavua jezi kapewa njano na akasema sitaki tena njano nyingine, akawa na control tu. Akija Faisali anatiwa mwamvuli, akija yule Zawadi Mauya anatiwa tobo, kwa sababu Zawadi Mauya walimpa sifa. Siku ile yeye kapiga kwa kubahatisha sadaka leo, goli alijifunga Shomari Kapombe. Kwa hiyo sisi tukawaachia, leo tumeonesha shughuli hapa. Kwa hiyo sisi tunachowasihi Yanga, mwakani tumewabeba, tumewaingiza kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wakienda kule tulikowaingiza, wakaze, wafinge angalau watatu wa makundi. Ili tumewaingiza, tumewabeba, tumewaingiza kwenye michuano ya kimataifa. Niulize kwa nini nasema tumewaingiza? Kwa sababu ukienda kushiriki klabu bingwa uchukue ubingwa wa nchi. Yanga bingwa wa nchi gani? Bingwa wa nini? Kwa hiyo kaingia pale kwa sababu sisi tumemchukua, tumemuingiza.
Ameshika nafasi ya pili.
Nafasi ya pili si ndio tumemuingiza? Inatakiwa ile inaitwa klabu bingwa Afrika, uwe bingwa wa nchi fulani.
Okay. Ayubu, tumeona mechi iliyopita Yanga aliweza kushinda kwenye ligi. Goli lilifungwa na kiungo. Lakini mechi hii hapa pia tumeona goli limefungwa na kiungo. Unaweza ukasema kwamba Yanga wana beki bora msimu huu?
Kwa kiasi fulani wanajitahidi, wanabeki kidogo afadhali. Ila kule mbele ni butu. Kule mbele ni butu, unaweza ukapanga timu usiweke hata nyanda hawafungi. Ila kwa beki kidogo wanajitahidi. Si umemwona Yacouba Songne aliachiwa moja, hebu jaribu tukuone, kapeperusha rasta tu basi. Kashindwa kutia nyavuni. Kwa hiyo mbele kule ni butu, hamna kitu.
Okay. Msimu unaokuja, mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa ligi itakuwa kati ya Simba na Yanga ngao hisani. Unahisi msimu ujao ligi itakuwa aina gani ikiwa bingwa anachukua bilioni 1?
Msimu ujao utakuwa kwanza wenye msimu utakuwa mzuri. Kila timu itajitahidi kucheza kwa kiwango fulani. Nafikiri hapa tuwapongeze Azam TV kwa kuweza kuiboost ligi yetu. Na hilo liko wazi. Watazidi kutupa changamoto ili Simba tuwe vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye ngao ya hisani nafikiri tunapiga ni 10 years mfululizo. Hamna mjadala hiyo.
Ngao za hisani kibao na inayokuja dhidi ya Utopolo, tupangie nchi yoyote kiwanja chochote tunapiga.
Okay. Kama nakumbuka maneno yalikuwa mengi sana. Wengine wakasema kwamba Simba akifungwa wataenda Burundi, watasahau njia ya kurudi Dar es Salaam. Ndugu zako unahisi kesho wataelekea wapi? Wataelekea Dar?
Hapa nitumie busara na muomba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi wa nchi yangu aongeze kikosi. Tunavyoongea sasa hivi mechi ishaisha, kikosi kitumwe kiende kwenye mipaka ya Burundi, Rwanda na Congo DRC. Ndugu zetu Utopolo tuliwaona hata wanavyoingia Kigoma walikuwa wanakuja kinyonge. Kwa hivyo nina uhakika hata dereva wao wameshachanganyikiwa, kanywa uji wa muogo wa Kigoma. Beki zote ni mipaka. Waziri wa Ulinzi aongeze vikosi vya ulinzi kwenye mipaka, wakiwaona ndugu zetu Utopolo warudishe, waeskoti, wawalete Dar es Salaam.
Asante mwanangu.
Asante kaka.